Martha Karua ndiye mgombea mwenza wa urais wa mgombea wa Azimio One Kenya kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa Agosti. Akitangaza chaguo lake, Raila amesema kuwa Karua ana tajriba ya kutosha kuwa msaidizi wake kwa kazi iliyo mbele yake. Stephen Letoo ana taarifa hiyo kwa kina.
Cometh the hour, cometh the lady. I have the great honor to announce that I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. God bless you. God bless you.
Ni Martha Wangari Karua. Kinara wa Kenya ndio sasa naibu nahodha wa Azimio la Umoja One Kenya na naibu wa rais katika serikali ya Azimio iwapo itaibuka mshindi.
With utmost humility, I stand before you today to say that I, Martha Wangari Karua, do hereby proudly accept this nomination as Deputy Presidential Candidate. Asanteni.
Like Joshua in the Bible, the principal assistant is meant to be a problem solver to the president and not a problem to the president. This office is meant to lighten the burden of the president and to ease the yoke he carries.
Odinga anasema hatua yake pia ni ya kuandikisha historia nchini kuwa pia akina mama wana uwezo wa uongozi nchini, si tu kwa nafasi za chini za serikali bali pia katika nafasi za juu kama vile unaibu wa rais.
History is calling us to close the gender gap in our country. History is calling on us to reciprocate the struggles and fidelity of our women. History is calling on us to produce our first woman deputy president.
Odinga anasema chaguo la Martha Karua liliafikiwa kutokana na uzito wa tajriba yake katika uongozi nchini na nafasi yake katika safari ya ukombozi wa taifa kutoka kwa serikali ya kiimla.
This woman is a fighter and is not a quitter. This woman has a safe pair of hands, seasoned by the struggle for our second liberation and service to the country in many capacities. This woman has a beautiful soul as exhibited by her love and passion for her children and grandchildren. This woman will be a great co-creator and will make a remarkable first deputy president of the Republic of Kenya.
Safari ya Martha kulingana na Odinga imekuwa ya kuwatetea Wakenya wasiojiweza, akitoa mfano wa jinsi Karua alimsimamia mahakamani alipokamatwa na serikali ya rais mstaafu marehemu Daniel Arap Moi.
In 1990, for instance, I was arrested and placed in detention without trial. At that time, very few lawyers were prepared to represent me. But this woman, then a young lawyer, led a team of 27 lawyers to defend my legal detention.
Katika hafla iliyohudhuriwa na maelfu ya wafuasi wa Odinga, kiongozi huyo wa Azimio amesema ana imani na Karua kuwa naibu atakayemsaidia kupambana na ufisadi nchini na kusongesha Kenya mbele.
The office of the Deputy President is meant to be the President's workshop. It is meant to be the Principal Assistant's office, meaning that all the heavy lifting is expected to occur here. It is meant to be a workshop where ideas are tested and innovations are incubated. It is also the President's last line of defense administratively.
Karua alipohudumu kama waziri wa masuala ya sheria, Odinga anasema alianzisha nguzo muhimu ya kumfanya Mkenya asiyejiweza kupata haki zake za kikatiba. Kinara wa Azimio sasa anasema kikosi chake kipo tayari kwa mchuano.
Asanteni.
Uchungu wa mwana ni mama. Kinara wa Azimio Raila Odinga anasema mama atakayemsaidia kutatua uchungu za Wakenya ni Mama Martha Karua. Hii inaashiria kwamba safari ya kuelekea Ikulu imeanza rasmi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, ukumbi wa KICC, Nairobi.